Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Naitwa Elizabeth Joseph, group member wa group number 11. Kazi yetu ilikuwa nasema swali letu to design hii coach by using manila sheet au box na pia to design wheel skid. Nimkaribishe mwenzangu aweze kuendelea.
Mimi kwa majina naitwa Mwaka Kashanga Kideusi, nimekuja kuelezea capacity ya mabewa ya abiria. Kama mnavyoona hapa, aina tatu za mabewa kwenye deluxe train. Aina ya kwanza ni second sleeping class, aina ya pili ni second sitting class na aina ya tatu ni third class. Sasa sisi tumedesign third class bogie ambayo hii hapa third class ina carrying capacity ya abiria 80 third class, na second class, second sitting class yenyewe ina carrying capacity ya kubeba abiria 58, and then na second sleeping class yenyewe ina carrying capacity ya kubeba abiria 36. Asante, naomba nimkaribishe mwingine aendelee.
Habari, kwa majina naitwa Daula Ali Abdul, niko hapa kuelezea kama swali lilivyosema, nielezee maana ya destination board. As you can see hapa, destination board inamaanisha kwamba ni advanced information ambayo passenger atapata kuiona kwamba behewa linaelekea wapi, either Tabora, Dodoma, Dar es Salaam. Kwa hiyo itamrahisishia passenger before chochote. Kwa hiyo ataona tu hapa kwamba hii behewa linaelekea mkoa fulani. Hiyo ndio kazi ya destination board. Namkaribisha mwenzangu kuendelea sana.
Mimi majina yangu naitwa Stewart Gabusha, niko hapa kuelezea destination board. Huu hapa ni mfano tu wa destination board. Destination board hizi hapa kodi zake zina maana. Kwa mfano kama hapo unaweza ukaona deluxe train behewa namba 7 kwenda Tabora. Hii destination board inawekwa hapa juu ya behewa ili hata staff anaweza kupata wepesi wa kumwelekeza passenger aende behewa gani. Hii hapa destination board inaweza kumsaidia passenger. Kwa mfano kama hizi junction station kunakuwa kuna njia mbalimbali au treni mbalimbali, inaweza kumsaidia abiria kujua. Kwa mfano kama hii hapa inajua hili behewa linaenda Kigoma, hili hapa linaenda Mwanza, hili hapa linaenda Dizi. Asante.
Kwa majina naitwa Hazi Agustino Kiongozi. Naendeleza hapa alipoishia kuhusu coaching destination board hizi. Hizi hapa zinatoa update route ya hili behewa. Hili behewa sio kwamba ukiliona kwamba ni la Mwanza tu, hapana. Hili ni shirika. Kuna Dar es Salaam, kuna Kigoma, kuna Tabora, kuna Dodoma. Yaani hili hapa alipo permanent. Kwa ukienda kwa upande wa SGR kule huwezi kukuta hizi coaching destination board. Mbadala wako utakuta hapa kuna ipo mfumo wa electronic. Kuna maneno yanapita hapa. Kuna maneno yanapita hivi yanaeleza route au nani, wakati mwingine huko kuna namba ya behewa.
Kwa majina naitwa Riziki Lucas. Niko hapa kuelezea mbadala wa hizi coaching destination board. Kama stesheni haina coaching destination board, tutatumia chaki kuandika hapa behewa linaenda sehemu gani ili msaidie abiria kuona. Na tunaandika na chaki kwa sababu hili behewa aliendi ruti moja, zinaenda ruti mbalimbali. Kwa hiyo ikifika stesheni nyingine ile chaki tutaifuta, tutaandika behewa linaenda tena stesheni gani. Asante.
Habari za saizi ndugu wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Natoli Bundala Ngasa. Nipo hapa kuwaeleza kuhusu wheel skid. Wheel skid kwa Kiswahili ni kifaa ambacho kinatumika kusecure au kulinda behewa lisitembee.
Kwenda sehemu nyingine. Hii wheel skid kwa mfano wake ni huyo hapa. Wheel skid zipo aina tatu. Ya kwanza ni wheel skid ya chuma. Ya pili ni wheel skid ya mbao na ya tatu ni wheel skid ya mawe. Hizi wheel skid zinatumika, kazi yake ni kulinda mabehewa yasiweze kutembea kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, tunachukua kama hili behewa letu lipo kwenye track tu. Hizi wheel skid sio kwamba zinatumika kila uelekeo wa treni. Unaangalia treni au mteremko ulipo ndo unaweka hii wheel skid. Kwa mfano, hili ndo behewa letu, mteremko upo kwa chini huku. Kwa hiyo sasa hapo utatakiwa kuweka huku kwa nyuma ili ulilinde behewa lisiweze kutoroka au kwenda sehemu nyingine. Sasa hii wheel skid hauwezi kuitumia kama behewa letu hili ndo lipo kwenye mteremko uweke kwa huku, hauwezi kuwa umelilinda hili behewa, bali litatoroka tena kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndo kazi ya wheel skid. Asanteni.
Kwa majina naitwa Anatoli Evaristo Kikwale. Nipo hapa kuelezea mbadala wa wheel skid. Kama alivyotangulia mwenzangu kueleza kwamba wheel skid kazi yake ni kuhakikisha tunaweka kwenye behewa ili lisimove. Sasa endapo hauna wheel skid au behewa liko sehemu ya maintenance na tunahitaji kufanya maintenance na hatuna wheel skid, tutatumia jiwe kuweka kwenye behewa ili lisimove na lisisababishe ajali. Asante.
Habari ya saizi wanafunzi wenzangu. Bila shaka mmepata elimu nzuri sana kuhusu behewa letu, kazi ambayo tumeitengeneza. Ili behewa limetengenezwa material tu ya kawaida ambayo ni karatasi na mifuko mifuko na vitu vingine tumeokota okota, vingine vitu tumenunua pia. Ya, bila shaka ili behewa lina namba tofauti na behewa jingine. Mabehewa yote huwa yana namba tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kila mtu anajua kusoma na kuandika. Wengine wanajua kusoma, wengine kusoma hawajui. Kwa hiyo ni vema kama hauelewi behewa linaelekea wapi, unaweza ukauliza pia staff wakakwambia kwamba namba gani au wakakuonyesha kabisa behewa lilipo. Asanteni.
Ya, niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Model yenu ni nzuri, behewa liko vizuri, lakini pia demonstration ya wheel skid mmedesign vizuri na mmezungumzia kwa usahihi kuhusu behewa capacity na aina zake na vitu kama hivyo. Niwashukuru sana. Asanteni. Otherwise kazi ni nzuri, very creative, na kwa kweli mi kama mwalimu nimeridhishwa na hii kazi yenu. Yaani ni kama copy and paste ya behewa kabisa la deluxe. Yaani size, urefu, kila kitu imekaa vizuri. Hili litakaa ofisini kwangu kabisa. Nitakuwa nawakumbuka sana kwa design hii. Itakaa vizuri. Itakuwa urembo fulani, lakini itakuwa inapeleka message. Na sasa majina yenu ingefaa ingebandikwa hapa juu.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita. Na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.